Mpaka dakika hii tunaambiwa penzi la mwanadada Jacqueline Wolper pamoja na brother kaka Rich Mitindo, mtu mwenye mitindo yake liko site. Unatamani kufahamu pia ni site ya namna gani? Basi stay tuned. Lakini pia kwenye TBT yake leo anatukumbusha, umewahi pia kujiuliza maybe ni kwa namna gani pia ama ni mwaka upi ambao Jacqueline Wolper pamoja na brother kaka Rich Mitindo walikutana mpaka wakaanza kuconnect doti zao, na hiyo time pia Jacqueline Wolper alikuwa na date na nani? Sasa hapa nitakupa one by one, lakini pia nitakufahamisha mpaka sasa hivi ni kwa namna gani pia penzi la mwanadada Jacqueline Wolper liko site as pia vile yeye ameamua kutufahamisha. Lakini pia naamini wewe ni moja kati ya brothers and sisters ambao unaombea pia penzi la mwanadada Jacqueline Wolper pamoja na brother kaka Rich Mitindo liweze kudumu, yani forever young inaitoga hivyo. Jacqueline Wolper pamoja na mwanadada kaka Rich Mitindo walitu bless mwanao wa kwanza kabisa ambaye alikuja wakati behind kulikuwa kuna story nyingi sana. Unakumbuka hii time pia Jacqueline Wolper alikuwa anahitaji sana mtoto, lakini alitoa dau pia kwa mwanaume ambaye ataweza kumpatia ujauzito, akasema kuna zawadi yake. Though hapa kulikuwa kuna vitu vingi vinajitokeza katikati. Wako washikaji ambao walizani maybe Jacqueline Wolper ataamua kutesti sasa kwa mmoja mmoja, unajua vile kutokana na yeye ambavyo alifunguka kwamba kama kuna mwanaume ambaye anaweza akampa ujauzito ana zawadi yake. Sasa mimi sitaki nifike mbali, nataka nianzie hapa nikueleweshe machache and then nitakurudisha kwenye story ya siku hii. Mimi naita story ya siku. Jacqueline Wolper akiwa pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu wamepitia mengi sana wanawake hawa mpaka hii leo. TBT yetu leo inaturudisha huko nchini China, kule kwa kina Shivo, huko ambako anapatikana kina Jack Chan au vipi? Anaitwa Fred FP, anasema so alikuwa na Rich Mitindo kipindi yupo na Harmonize. Na kubali mwanangu, nimeona swali lako, nitajaribu pia kukuelewesha hapa, alafu pia wewe utachanganya na zako. Wewe pia mtazamaji unaweza kudropisha maoni yako kupitia press ya maoni hapo down hapa Gossip Unlock imeandikwa comment, click zeni, tunaweza tukaenda sawa. Unaweza kuniuliza chochote, lakini pia nafikiri ni vizuri kama utaombea mahusiano haya ambayo sasa hivi yako site yaweze kudumu. Juzi kati pia Jacqueline Wolper alifunguka kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye hufanya mara nyingi ni kuto kumzuia kabisa mwanaume wake Blaza Kaka Rich Mitindo, mtu mwenye mitindo yake asiweze kutoka kupali, especially siku za weekend. Yani Jumapili lazima blaza aende kidimbwi huko akapare na girls, kitu ambacho Jacqueline Wolper alisema mimi siwezi kabisa kumzuia, mimi simfyere bwana, basi nabaki nanyonyesha mwanangu, siwezi kumwacha mwanangu eti natoka na baba tunaenda kupati. Iliwashangaza watu wengi hii hatari, lakini pia kuna hatari na nusu. Wakati hapa kuna maoni ya raia kibao, ngoja nikurudishe hapa kwanza wewe nikufahamishe machache. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo yuko yeye pamoja na Wema Sepetu, na kipindi hicho Wema alikuwa mtu bwana, alikuwa na mwili fulani mzito wa kwenda, lakini bahati mbaya pia yeye mwenyewe alifunguka kwamba mwili huu siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ulikuwa unaongezeka na unabadilika. Kwa hiyo alikuwa anazidi kuwa lidudu, yani unatanuka unakuwa lidudu, we lidudu. Sasa akaona siwezi kuendelea na mwili huu bwana, nitafikia sehemu nitakuwa dudu la ajabu. Na kilo pia za mwili wake zilikuwa zinaongezeka kila siku, japokuwa nimeona kwenye maoni ya watu wengi wamependezewa sana na huu mwili na wameumisi, lakini ndio mwili ambao ulifanya wanaume wengi sana wakawa wanamtamani Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Wolper Stylish kupitia ukurasa wake Instagram ameandika maneno yafuatayo. Ameandika, wiki hii nitaposti picha za TBT tu pindi nipo China, ndio nilipoanzana na shemeji yenu Baba P 2016 hiyo mtazamaji. Sasa nikwambie kitu, kumbuka 2016 Jacqueline Wolper alikuwa na date na nani? Hiyo time Jacqueline Wolper ndio kipindi ambacho alikutana na Bwana Rich Mitindo, ndo alianzia hapo. Kuna time Harmonize alisema Wolper alikuwa na mwanaume wake fulani, alikuwa na bisho wake fulani hivi huko China, alafu kama alikuwa anamzunguka hivi anazuga, unajua zile. Asa hamo sina jiulizaga kitu kimoja tu, hivi brother alishindwa kumpa mimba Jackie kweli, au kipindi hicho Jackie ndo alikuwa hayupo tayari kuzaa? Maana naye tulisikia kipindi kile kwamba Jackie bwana alifunguka, alimfungukia Chibu kwamba Yeye yupo karibu na Hamo kwa sababu tu anamkubali Chibu na alikuwa tayari kumzalia mtoto. Hii time Jackie alikuwa na shida na mtoto bwana. Inawezekana bwana Harmonize brother, tuna maswali yako hapa. Anyway, ngoja kwanza niwarudishe wanangu kwenye story. Akasema alivyomaliza kusema hiyo shemeji yenu hapo ndo nilikutana naye 2016 Baba P. Hapa mbele pia anasema sema baby Wema ulikuwa mshadadi sana wa penzi hili. Hatari sana. Sawa. Yaani maana yake ni kwamba baadaye ngoja nimalizane hapa alafu nitakurudisha. Anasema sema baby Wema ulikuwa mshadadi sana wa penzi hili. Wema Sepetu picha kwa udhamini wa sawa. Hapa mbele akaandika penzi bwana likafa likafufuka 77 2020, senti za maladi kwa 77 ilizaa matunda 2021 yakaja P. Kesho nitaendelea na lipenzi sasa hivi ninavyozungumza mimi liko site. Sasa hii site imewachanganya watu wengi sana. Sasa 2020 na 2020 hapa ndo penzi ambapo likuja likazaliwa tena. Yaani penzi hawa watu walikutana China wakadeti na nini, halafu penzi likazima kidogo, wakaja kukutana tena 2020 penzi likaanza upya mpaka kuzaliwa kwa mtoto. Kwa hiyo utaona historia yao hapa katikati 2016 then 2020. Unajua wale watu ambao mmeshawahi kudeti afu mkaachana afu mkaja kukutana tena, lile penzi hiyo siku mnavyokutana, yani hamjakutana kitambo, unajua zile afu mshawahi kukutana kuna sehemu, kwa hiyo kuna vitu waga vinatokea. Hii lile vibe lilivyokutanishwa akatokea mtoto bwana. Watu walikuwa hawajaonana kitambo huko, mimi siongei sana. Anaitwa Alo TZ anasema kwenye ukuta na nusu mpaka wapawe. Hatari bwana, sawa. Naona kama nimepuyanga ulichoniandikia hakinihusu kabisa mwanangu. Anaitwa Highness Emmanuel anasema yani 2016 hafu wakakutana 2020 mpaka kubarikiwa mtoto wajengewe sanamu China. Aya, sawa bwana, unaitwa Highness. Nimependa kile kitu umeandika Highness Emmanuel 2015. Yeye anataka wajengewe sanamu lao China huko. Anaitwa Black Joyce Johnson Sina anasema linatengenezwa linajengwa au basi acha tu. Alikuwa anamaanisha huko site penzi linafanyaje mpaka limekaa site, ndo linabomoka au nini kinaendelea? Minaji anasema nyo. Haya bwana, mambo haya sawa. Anasema okay. Kuna vitu ni vizito Watanzania sisi hawa watu wanadropisha hisia zao bwana. Anaitwa Nor McV anasema na Wema biashara ikafa hapo hapo. Anaitwa Fred FC anasema so alikuwa na okay sawa. Anaitwa Tashada anasema we wa Mbeya wa kumwambia pole tupo. Yani uko site kama kuna tatizo itatokea, anasema wale wa Mbeya wa kumwambia pole wapo bado, kwa wasiwaze sana au vipi Wolper? Nafikiri umeielewa hiyo. Anaitwa Modo Shani anasema aendelee kulijengelea vizuri uko site miaka 8. Hatari sana. Anasema okay, nina dawa. Okay sawa, mimi nakubali. Nafikiri itoshe tu kusema nimekupa angalau basi picha fulani hivi ya hii kitu. Naitwa Samba, see you next time.